Usikii sasa hii mwaka ikiendelea hivi haitaisha kama hatujajua Big God wa Miss Kiambuthi ni nani. Lakini kabla tufike hapo, kuna wase wanamwambia ati bana anafanananga na MC Jessy, mazee hamumfanyii poa. But hata mimi nimekuwa nikitry kuangalia hizi picha mbili for the last kama 10 minutes nashindwa ni mgani alikuanga Churchill. Unasikia sasa kuna wase wanasemanga ati Miss Kiambuthi na Vinnie Baite wanakuanga wana dating, na si ati hata wameanza kudate saa hizi, ati ile ya juzi juzi ile ya kujuana after mtandao after wameomoka. Unacheki vile sasa wanakaa poa. Ati sasa hapo hivyo kitambo wakiwa Maseno walikuanga wanapiganga shughuli zao za kudate nini nini, ikakuja ikagrow ikafika mahali. But sasa unasikia mahali ngori iko ni kwa hii Benz. Kwa hii Benz sasa, hii Benz unaona udem ndio huyo ako nayo hapa. Then hii Benz unaona bado ubo yako hapa anaitwa ni Muriu ako nayo. Then bado hii Benz ndio hapa hivi iko na Vinnie Baite. Then bado hii Benz iko na boy mwingine anaitwa Mwaki Meruwood. Sasa huyu Mwaki Meruwood ndio inasemekana ati hii Benz ni yake. Na sasa swali inaweza kuwa kama wakianza alikuanga ni dem ya Vinnie Baite, na Vinnie Baite na Mwaki Meruwood ni mabeshte, kwani anaweza kuwa alimtoka akaenda kwake vile alipata nini, alikuja akapata Benz. Na then pia hata kama kwenda kwa Vinnie Baite, kuna watu wanasema ati huyu boy sasa mwenye anaitwa ni Muriu ati ni bro ya Vinnie Baite. Kwani basi kama ni hivyo, kwani yule dem basi alitoka kwa Vinnie akakuja tu kwa bro wake? Na unajua kitu nafanya niseme lazima tutajua huyo Big God wake ni kwa sababu hii mwaka alipigiwa nini proposal, na alipigiwa side za sijui ni Malaysia huko hivyo Kuala Lumpur. Tuangalie tu vizuri bro ya Vinnie, sidhani kama yeye maybe anaweza kuwa na hizo resources za kufika hizo masides kama Kuala Lumpur. Tukikuja hapa hivi kwa Vinnie Baite, wazee, comedy inaweza kwenda lipo hivyo hadi mpaka sasa Vinnie Baite anaenda kupropose huko hivyo sides za Malaysia, kama ni ukweli ati ni yeye. Na then kukuja kwa mwisho huyu Mwaki Meruwood sasa mwenye hii Benzo kidogo, ukiangalia mwenye Benzo kwa historia ya ama boy watatu na udem mwenye Benz ndiye anaweza kuwa na uwezo ya kwenda huko hivyo Kuala Lumpur. Lazima watafanya harusi mwaka, either hii mwaka ama kitu next year hapo hivyo. Unajua hizi vitu si ati wanaweza wakaficha ati for a very long time, but napendanga sana hiyo design yenye anakuanga anonymous, hauwezi jua ni huyu, hauwezi jua ni huyu, ama hauwezi jua ni huyu. Like naonanga iko style poa sana, na pia inasaidianga Vinnie. Unajua saa hapo hivyo disadvantage kidogo inaweza kuwa kwa dem, juu dem public kila wase wanajua na date, lakini saa Vinnie kama ni kweli ni mpoa wake, Vinnie labda anaweza kuwa na hizi target ya kufikia madem juu hawajui dem yake, na hata kama wanamjua anaenda anawauliza, kwani haujui jokes juu huyu si dem yangu, ajua yeye ni comedian, so kila kitu yenye ina happen inaweza kuwa inachukuliwa kama mchezo. Alafu unasikia kuna wase wanasema ati wanaishingi mtaa the same ama wamekuanga wakishingi mtaa the same na wao. So unasikia wametoka all the way back. So kuna wase kadhaa wenye wamekuanga wakiwachekicheki, so hawa wanaweza confirm ni ukweli that hawa ni wase wenye wana date. But swali ni kama ana roll na Benz ya huyu, inaweza kuwa hiyo shughuli ni ya nani ama unaichekiaje?